Nilikuwa nataka nikuulize hapo hapo ambapo umepaanzia. Umaarufu ukubwa ni kama mzigo ambao ni mzito kweli kweli.
Sawa sawa.
Sometimes huwa zinakuja lawama na kashfa na sifa ambazo pengine si zako, yeah? Au pengine hata hustahili. Sifa unaweza ukazipokea kwa sababu si kichwa kikubwa, lakini kashfa na uongo mwingi ambao unaletwa kwako na kutaka kukudhuru unakuwa unakata kidogo. Mimi nataka uniambie wewe, kama kaka ambaye star long time 2002 2003, ulikuwa unaishi vipi nao? Mmoja anaweza akaubeba vipi kukubaliana na vyote kwamba kuna mabaya na mazuri ndani yake?
Unajua kama sasa hivi naona vijana wengi na ustaa unakuja mapema sana katika umri mdogo sana. Wenyewe tena angalau wana 18, wana 16, wengine wana 20, wana nini, umri mdogo bado. Ndio umri wa balehe yenyewe inachanganya na vitu kama hivyo. Hata sisi wakati tunakuwa, kwa sababu mimi nimeanza kuwa hivyo. Kumbuka mimi na Hard Blaster tumekuwa mabingwa wa hip hop Tanzania, wa kundi bora la hip hop mwaka 1995. Mwaka 1995 ndio tumetangazwa kabisa tunachana pale Avalon nini, ndio mabingwa wa hip hop kwenye Kims and the Boys ile kwenye competition kama hiyo. Kwa miaka hiyo ya 2000 ninayosema tayari na mimi nilikuwa kwenye ujana kama ambavyo vijana sasa hizi wapo. Ina changamoto zake sana. Ina changamoto kwa sababu unapata umaarufu mkubwa, unajishangaa tu ghafla bin vu nchi nzima inakutaja wewe tena. Sasa hivi imeshakuwa sio nchi tena, Afrika nzima au dunia nzima. Yani wasanii wengi wako hivyo sasa hivi, wameshavuka zile boundaries ambazo tulikuwa nazo zamani. Zamani ilikuwa ukiwa msanii Dar es Salaam ni Dar es Salaam, wanakujua Arusha, Mbeya, kwa sababu kule waliamka mapema kidogo. Sasa hivi sio hiyo tena. Unaenda Sina Minyugu, unaenda Mpitimbi, unaenda yeah, kila mtu anajua kabisa Bongo Flava ni nini na star anakuaje. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa hata sisi ilitupa changamoto sana, ilitupa changamoto kwa sababu umaarufu ulituzidi uwezo kuhimili. Yaani unajua umaarufu una limit yake. Sasa sisi hatukujiandaa kuwa maarufu. Unaweza kulala leo, kesho ukaamka kuwa maarufu. Ingawa sisi tulitengeneza sana umaarufu huo kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kusikika msanii wakati huo. Hakuna TV. Yaani watu wanasikia Nigga J, wanasikia wimbo wangu lakini hawanijui image yangu ikoje. Na watu wengi walikuwa wanapiga sana mpunga unajua. Ya unasikia tu mtu kaenda huko Sina Minyugo au Mpitimbi au Biharamulo wapi, kajiita yeye Nigga J kwa sababu kameza nyimbo yangu, anaenda kupiga show, anapiga hela. Na you know that.
Nakumbuka hizo zilikuwa sana hii.
Kwa hiyo umaarufu ulinisumbua sana. Ndio maana nikasema hapa katikati pia niliyumba sana na mke wangu wa sasa hivi ambaye alikuwa mama watoto kipindi hiko. Lakini wakati huo tulikuwa na mapendo mengi sana. Yaani love ilikuwa kubwa sana SalamaNa. Na ilikuwa kubwa sio kwa sababu ya kulazimishwa, ilikuwa ni love tu, yani kila kitu. Hata wale washindani wako ambao unashindana nao, labda Juma Nature, Solo Thanks, sijui kina Soggy Doggy Anter, kina nani, wote yani kwenye show yako yani wanakuwepo, yani wana support. Na show ya Sogi, show ya Afande Sele, show ya nani, wote tupo tuna support. Yani kulikuwa na bond ambayo inanikumbusha vitu vikubwa sana.
But hudhani kama hiyo bond ipo kwao? Labda hatuioni kwa wasanii wa sasa kwa sababu sisi sio rafiki zao, lakini wao kwa mfano Lunya ni mshikaji wake sijui let's say labda Young Killer au mshikaji wake na nani na nani. Yaani wao wenyewe pia wanafahamiana, wanajuana, they have their own thing going on.
Yaani nikwambie ukweli kabisa, yani kutoka chini ya moyo wangu, chini ya uvungu wa moyo, ni kwamba kinachonikwaza katika game ya sasa hivi ni jinsi ambavyo watu hawapendani. Hawapendani, hawachukuliani, yani unajua madhaifu ya mtu mwingine. Mfano SalamaNa, mimi na wewe tuko kundi moja. Mimi nikapiga ngoma na wewe na nini, mimi nikahit. Tuko kundi moja. Alafu wewe ukawa bado unasikiliziwa, labda watu wamependa tu sauti yangu na flow zangu. Si kwenye kundi kuna mtu ambaye ana lead kama Boyz II Men, nakumbuka kina Wanya Morris, kina nana na you know. Alafu ukimwacha mwingine inakuwaga shida. Lazima tubebane, tuangaliane inakuwaje na tuende pamoja. Sasa umesema la Young Lunya. Mimi ni big fan wa Young Lunya. Yaani hata yeye mwenyewe anajua kabisa, nishamwambia Young, you do that. Lakini sasa hivi unasikia kwamba kuna shida yake na Conboi. Ukisikiza story yao huwezi kuisikia pamoja, yani inasema. Yani kuna kitu nakiona kabisa. Sasa mbona mapema sana? Yaani mapema sana kuanza kuona hawa vijana, yani sasa hivi tu. Yani sasa hivi ndio umeona tobo ile mwanangu mnaanza kupishana wengine vipi? Shida inaweza ikawa sio ya Lunya au ya Conboi kwa sababu wote wanafanya vizuri. Sasa kwa nini competition inakuwa hivyo? Labda niseme kitu kimoja tu kwamba tulivyokuwa Hard Blasters mimi na Fanani. Fanani alikuwa kiongozi wangu. Sasa mimi niliungana na Hard Blasters, mimi sio founder wa Hard Blasters. Mimi nilikuwa shabiki wa Hard Blasters hadi wakaona da, Niko na kina Kilabi kule, niko na kina Ibu Kibingo kule maskani Kimara, sio? I Meditation Kingdom. Kina Willy walikuwa wanakuja Kimara, yani wanavutiwa tuna Kimara wakati ule na vitu vingine kama hivyo. Wanakuja huko. Mimi nilikuwa shabiki lakini nachana kuliko unavyofikiria. You know? Kwa kina Tuff Jam walivyoanza kuondoka kaenda Marekani, kina Frank Korasa wale wakaenda busy, kina Ngida na ambao ndio founder wa Hard Blasters, akabaki Willy na Terry. Wakasema ili kundi bwana lazima tuongeze mtu. Ndio nikateuliwa kuwa Hard Blasters 94 95. Katika hilo kundi mtu ambaye nilikuwa nashindana naye na mpaka leo anajua kabisa ni Fanani. Yeye ni leader kwenye kundi. Lakini nataka nimwambie Fanani, mimi najua zaidi ya kwako. Yeye ananiambia wewe mtoto mdogo huwezi. Sio mtoto mdogo kiumri, kimichano kwa sababu kashakuwa mkubwa. Kuna nyimbo nilikuwa nafanya mimi na Fanani, tunashindana ndani ya wimbo mmoja tu wa kwetu Hard Blasters. Afu yeye anani back up, mimi na back up. Kwa wenye wivu, wanafiki na wenye fitina washakunaku, wenye chuki visa bizabi na wenye majungu, wenye choyo popote mlipo, ya bi, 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 kubwa kuliko, yani michano, yani unajua tunachana hadi tunasema sasa sikiliza kubwa kuliko, afu utaniona mimi na Fanani tunavyotafutana. Wewe bwana mdogo tufanye nini si? Nini? Afu mimi na back up unajua. Yani ananichana afu mimi na back up. Na mimi nachana, unakumbuka enzi zile, si? So ni ushindano vile mnatengeneza kitu, ndio maana mimi hadi leo na Fanani we are brothers. Katika watu waliofanikisha Fanani atoke kule kwenye madude aliyokuwepo kuwa soba. Ni mimi nilipa hela nyingi sana. Awepo arudi tena. Sasa Fanani mwalimu kabisa kufundisha watu wengine wachana madawa ya kulevya. Sasa kama mnashindana sasa hivi mtasaidiana kweli? Single mbili tatu hata album hakuna. You know, beef beef beef.
Isn't that nature of hip hop? Kwamba lazima kuwa kuna beef?
No, unajua hip hop nature yake iko kwamba kila mtu ni the best. Kwa hiyo yani huwezi kumsikia Professor J anasema ndio nachana hapa nafanyaje, lakini Young Lunya sijui ndio kiboko kabisa kwenye ile, huwezi kusikia. Yani mimi ndo nakuchukua na kuchukua na kupeleka kwa madhabahu kuna kurudisha na kupasua kama miamba. Yani kila mtu anajisifia ndio na uwezo wa kufanya hiki kitu. Yani tambo na nini na nini hip hop. Lakini sio kwenye real life kwamba mnashindwa kukaa na ndugu zenu. Sio wengine tumeweza kukaa hivi kwa sababu tumeshakuwa na watu tuliotoka nao mwanzo kwenda nao sehemu kufika kwenye hii space ambayo tupo.